Kuongezeka katika uchaguzi mkuu, huku mashabiki wa vyama vya siasa jijini Dar es Salaam wakitumia siku zilizobaki kunadi vyama vyao kwa kufunga bendera katika maeneo mbalimbali, hususan yaliyo na mkusanyiko wa watu wengi. Gilbert Jones ana taarifa kamili.
Ikiwa ni ishara ya uchaguzi mkuu unakuwa unaendelea hapa nchini kuchagua nafasi ya urais, wa bunge pamoja na udiwani. Bendera hizi zinakuwa zinaashiria nini hasa? Nyingi sana. Naona umevalia bendera nyingine kichwani. Hizi bendera mnazitoa wapi hasa?
Hizi bendera huwa zinaletwa hapa na baadhi ya yani tuseme wapambe wa wagombea huwa ndo huwa wanazileta hapa. Kuna wapambe wa CCM, kuna wapambe wa People's Power. Kwa hiyo wanapoleta hapa huwa wanagawa tu.
Bendera zilianza kama mchezo tu, kwa sababu CCM kwa kweli hawakuwepo, lakini vijana walikuwepo kwa ajili ya kuweka bendera wa vijana wa Chadema. Wakawa wanaweka bendera mbili tatu kulingana na sehemu walipo. Mtu anapofanya biashara ndio anapoweka bendera. Lakini ikatokea CCM sasa wakaweka bendera kila sehemu ambapo sio mfanyabiashara yupo wa CCM anaweka bendera.
Angalia watu walioweka ile bendera ni wengi waendesha bodaboda.
Wewe umeniambia ni mwanachama au mdau wa Chama cha Mapinduzi hasa. Wewe unahisi kwamba bendera hizi kuwa maeneo mengi sana zina faida yoyote katika kipindi hiki? Kinaweza kuwa na ushawishi?
Ushawishi upo, na kwa sababu kila mmoja na fikra zake na mawazo yake, au kila mmoja fikra zake huwezi ukazichukua mtu wa pili. Umenielewa? Na hizi bendera saizi kuna changamoto ambazo saizi vijana wengi wamejiingiza kwenye siasa.
Hapa ni vuta ni kuvute katika ushindani wa kuongeza bendera nyingi iwezekanavyo, na kama anavyoeleza kijana huyu ambaye hutumika kufunga bendera za Chadema.
Hizi bendera zina manufaa kubwa sana ni katika nchi yetu ya Tanzania. Cha kwanza, unajua kwanza zimeleta changamoto kubwa sana Ubungo. Na sisi ndio wa kwanza kuweka bendera za Chadema, na mimi ndio mpandaji juu zaidi. Bendera hizo zote tunazoziona zimeenda hewani kwenye nguzo za umeme. Mimi ndio top manyota nilopandisha kutokana na ushabiki wangu na dukuduku langu ambalo nililokuwa nalo ndani ya moyoni mwangu.
Top Manyota, kwa hiyo bendera zipi hasa ambazo ulipandisha na ukawa unasema
Hizo unazoziona wewe mazingira haya zimpanda juu kwenye nguzo za umeme, mimi ndo mpandaji juu.
na pengine huwa mnanunua?
Hizi bendera hazinunuliwi na haziuzwi. Yep. Mheshimiwa diwani wetu pale anatuletea, tunafanya.
Uwepo wa bendera nyingi katika mitaa mbalimbali imekuwa tofauti na chaguzi zilizopita. Je, wananchi imani yao ipo katika chama au mgombea?
Mimi namkubali Magufuli. Namkubali Magufuli kwa sera zake, namkubali Magufuli kwa utendaji wake. Na ndio maana nampenda Magufuli.
Tunachagua vyote, tunachagua chama na tunachagua mgombea, kwa sababu tunachagua chama kwa kutaka mabadiliko na kutaka mgombea tunataka mabadiliko. Kwa unapochagua mabadiliko unachagua chama.
Tarehe 24 kampeni zitasitishwa rasmi na kupisha wananchi kuweza kuchagua viongozi wao siku ya tarehe 25 mwezi huu. Gilbert Johannes, Azam News, Dar es Salaam.